你在我最需要亲人的时候离。
Haya mtazamaji, tunaianzia episode ya 44 katika eneo hili ambapo basi wawili hawa, mtu na ndugu yake, walikuwa wameshindwa kuelewana. Ni baada basi ya malkia huyu Lilang kushindwa kumtimizia kile ambacho mdogo wake alitamani. Yeye anaamini kwamba baba yao alitaka wao wachukue utawala katika ufalme huu wa Moon City, lakini mwanadada ameamua kubadilisha mawazo yake na amesema kwamba hatahangaika kabisa tena na maswala ya kutawala Moon City. Anataka amrudishe mtawala wa zamani aendelee kukaa katika kiti chake. Hicho ni kitu kilichomchukiza sana Master Wu Hua. Sasa ndipo tukaona ameingia katika jangwa, akaanza kuonesha uchungu aliokuwa nao. Alijigalagaza katika vumbi na akaanza kusema, dada, ni kwa nini unaamua kufanya hivi?
你为什么要？
Ina maana umeamua kubadili kile ambacho wazazi wetu walitaka. Ni kwa nini unaamua kumsikiliza mtu mwingine? Kwa nini unawasaliti wazazi wetu wewe?
背叛他？
Kwa nini unawasaliti wazazi wetu wewe? Basi katika kuonesha hasira yake aliamua kufanya anachofanya akiwa huko katikati ya jangwa peke yake, mchana kutwa na lile joto na jua kali.
楚留香
Akasema, Chu Liuxia, sasa wewe hautotoka tena katika mikono yangu.
不会让你好过，会让你好。
Wewe utakuwa halali yangu, Chu Liuxia. Amejiapiza kabisa. Ilipofika majira ya jioni, mbalamwezi ikiwa inawaka, alijitengenezea kiota katikati ya jangwa. Master Chu Liuxia akawa ametokea.
体本无树，明镜。
Basi mwamba mwenyewe Master Wu alianza kuzungumza mafumbo. Anasema wakati mwingine mema na mabaya hufanywa kwa watu bila sababu ya msingi.
有一句古话说：“好人不长。”
Najua unajua mambo mengi kuhusiana na dini baba. Lakini nimefurahi sana kukuona. Sikutaraji kama tutakutana tena. Yaonesha kwamba hukuwa na namna, imebidi urudi tu.
连我也觉得很惊讶。
Na yeye kule akajibu akasema hata na mimi pia nimegundua kwamba nilikuongopea.
的 无花是一，看来我是看走眼了。
Yaonesha kwamba basi mimi ndo niliyechemka kudhani kwamba ulifia pale.
没有，你 是不是很遗憾？
Ndipo sasa Master Wu naye anamuuliza, basi baada ya kujua kuwa sikufa, mbona usishukuru basi?
啊，我 知道的是，我还想再跟你喝一次酒。
Kusema ukweli nimemisi kupata kinywaji na wewe kwa muda mrefu. Tangu ulipodanganya kuwa umefia pale, sijapata muda wa kuketi nikanywa kama tulivyokuwa tumezoea kunywa pamoja.
所以说，英雄是寂寞的，
Master Wu anasema unajua, mara nyingi mashujaa huwa wanakuwa katika hali ya upweke.
否则你哪来这么好的酒喝？
Sijaona hata mimi sababu ya ni kwa nini nikae hapa ninywe wine nzuri kama hii peke yangu. Kamwambia ni sawa basi.
听说你要跟石观音归，
Nimesikia kwamba unataka kuachana kabisa na mambo ya ibada.
你知道关系吗？
Je, nimesikia sahihi? Akamuuliza, hebu niambie mahusiano yako wewe na yule mwanamke.
她是我阿姐。
Unajua yule ni dada yangu mimi? Sasa anamaanisha Lilang. Mwamba akatabasamu.
你别看她表面只有10，
Usidanganyike na anayokuambia.
但是 10 岁了。
Atakupotezea muda wako tu. Yule anakaribia umri wa miaka 30 sasa.
这我不介意。
Wala mimi si tatizo kwangu. Master Wu akasema basi kwangu mimi ni tatizo.
你知道，我们一家人
Hivi unafahamu ni kiasi gani tumetumia nguvu familia yetu kufika hapa tulipofika?
愿闻其详。
Ningependa kusikia zaidi.
很多年以前了，
Akaanza kumsimulia. Anasema ilikuwa ni miaka mingi iliyopita.
亲
Baba yangu alikuwa ni mtu kiongozi, Fuso, alikuwa anaitwa Fuso Ronin. Alikuwa ni mtu ambaye alitawala uwanda wakati.
前来求
Alisafiri mbali kwa ajili ya kwenda kujisomea.
援各大门派
Alipita katika maeneo mbalimbali ili aweze kufundishwa martial arts.
啊，写信给几个武功盖
Baba, unaandika nini? Naandika maandiko kidogo kuhusiana na martial arts.
他们学习武功。
Siku moja na mimi nitakuwa mtu.
中原各大门派瞧不
Lakini kila pahali alipokwenda watu walimdharau. Anamsimulia hapo Master Chu Liuxia. Master Wu aliendelea akaeleza kwamba siku moja baba yake alifika mahala fulani akiwa amechoka na ana njaa sana. Huyu sasa ndio baba yake na Master Wu, Wu Hua, ama baba yake na Lilang. Wakatokea watu fulani ambao walikuwa wameshika fimbo zao. Walishazoea wakimwona huyu mzee, mara nyingi wanajua anataka pesa. Kwa hiyo huyu mzee alikuwaga yuko tayari hata apigwe tu kipigo ili watoto wake wale.
再动动啊！
Jamani, mnamkumbuka huyu mzee? Twendeni tukafanye kazi yetu. Basi wakamzunguka kama kawaida. Ese, mbona mzee umekuja hapa tena? Unataka tukusaidieje? Tukupe kibano kama jana eh? Upande wa pili akawa anatokea mzee Rensi.
Huyo hapo. Basi huyu mzee Tenpu Jushiro akamwomba mzee Rensi, akamwambia mimi ni mgeni hapa, lakini napenda jinsi unavyofundisha, naomba unifundishe.
仁慈帮主，收我为徒。
Mzee Rensi akamkataa, akasema sisi hatufundishage wageni mbinu za kujihami na maadui, potea. Kwa hiyo alimdharau. Baada ya mzee Rensi kufanya vile, basi huyu mtu alikosa mtu wa kumtetea. Alipigwa mawe, alidharauliwa, akatemewa mate, alionewa na alifanyiwa kila aina ya dhihaka.
终于不再抱任何希望。
Basi baba yangu baada ya hapo akaamua kuwa mtumishi wa kawaida tu.
进各大门
Wakati mzee Rensi anapoenda kuwafundisha watu wengine, yeye alikuwa mtumishi tu kuhakikisha anapeleka chakula cha mchana pamoja na kusafisha eneo la mazoezi. Alipokuwa akiendelea kumsimulia kisa hiki, inasemekana siku moja mzee huyu alikuwa akitazama, na kutazama kwake alikuwa anatazama huku akijifunza. Sasa akajisahau, akawa anajikuta anaumwaga mvinyo kando, kitu ambacho hakikustahili kabisa yeye kufanya. Baadaye aliposhtukia anachofanya, akarekebisha makosa yake.
见了石观音，也就是我阿姐。
Anasema wakati huo
你这么笨，
ndipo ambapo tulifahamiana na Shigwa hiyo ambaye alikuwa ni dada yangu.
去那边倒立去，没有的。
Aya, nenda kasimame pale pembeni. Huwezi kufanya chochote bila ruhusa yangu mimi. Yule Shigwa yeye ambaye sasa ndo Linlang ndio huyo hapo. Kipindi hicho alikuwa bado chuda kabisa. Hata hajavunja ungo, hajavunja ungo kabisa. Kwa bado mtoto wa kike, mtoto mchanga. Sasa ulikuwa ukifanya makosa wakati huo katika mafunzo ya martial arts. Hii ndio ilikuwa adhabu unayopewa. Ilipofika majira ya kula, basi wote walikuwa wanakimbilia upande mwingine, wakati yeye alikuwa ameandaa pale kinywaji. Mzee alipokuwa amebaki pale peke yake na yule binti, alipewa adhabu, akamfuata yule binti.
饿了吧？
Vipi, una njaa?
来，吃。
Haya, kula kidogo. Mzee sijui alikuwa ameficha skonzi kwenye kwapa huko. Skonzi imeloa jasho la kwapa yani.
没人。
Hii itakuwa siri yetu. Mimi sitamwambia mtu yoyote.
来，
Basi mzee Tenpu Jushiro akampatia skonzi ile binti Lilang, ama kwa jina lingine Shigwayi. Basi alimtazama kama anamtazama mwanae wa kumzaa. Alimtazama namna hii na alimpa matumaini. Siku ile alienda kwa master ambaye basi ni mzee alikuwa akisimamia kitengo cha mafunzo katika lile idara ambayo inawafundisha vijana au watu pale mambo ya martial art. Kumbuka mzee Rensi alishamkataa. Kwa hiyo alitaka kuendelea kujifunza. Alitaka kuendelea kujifunza kwa mtu bora zaidi anayejua kufanya hii kitu. Alitaka kujifunza, wazungu wasema learn from the best. Kwa hiyo alitazama kutoka kwa mtu anayejua zaidi.
什么人？
Nani huyo? Baada ya kushtukiwa kwamba alikuwa anachungulia na anaona kila kitu, yule mzee alitoka pale ndani akawaelekeza askari kwamba wamkamate huyu jamaa. Ndio sasa wakaanza kumtimua mbio mbio. Basi mzee Tenpu Jushiro alikimbilia porini. Wakati anakimbia akaenda akapamiana na binti mmoja hivi. Kamata huyo, anataka kutoroka. Mkamate huyo. Sasa kumbuka, Shigwa Yi alikuwa bado binti mdogo. Kwa yule mzee akamteka.
别动！
Basi binti akaanza kulia, niokoe. Ukisogea hapa namuua.
我说，把剑放下，
Kwanza tuongee. Weka upanga wako chini tuongee.
给我一匹马，让我走。
Nipeni farasi, nataka kuondoka. Basi ikaamriwa farasi aletwe. Farasi akaletwa mpaka pale. Lakini mzee alipokuwa akijaribu kutoroka hakufanikiwa.
卑鄙小人，
Jamani, nini tena?
正派，
Sikutegemea kwamba tutafika kote huku.
对付你这种下三滥的小毛贼，还讲什么信用？
Hatuhitaji kudili na mtu mpuuzi kama wewe. Lakini mzee alitumia akili akamchukua binti wakasepa zao. Huu ukawa mwanzo wa huyu mzee kukaa karibu na binti.
就这，阿杰走进了我们。
Hapo ndipo wakati ambapo basi Shigwa Yi aliingia katika familia yetu, akawa kiongozi wetu, maana yake yeye alikuwa mkubwa. Basi mzee alikuwa akiendelea kujifunza yeye mwenyewe, kujifunza ule utaalam, lakini pia mtu wa kwanza kufundishwa na huyu mzee alikuwa basi ni binti Shigwa Yi. Mzee kutokana na uchungu aliokuwepo nao, Maisha aliyoyapitia ya dhihaka, kudhalilishwa, kupigwa mawe na watu kumfanyia mambo yasiyofaa. Mzee alijikuta amejifunza mbinu nyingi sana. Unajua, ukiwa unajua kwamba watu wanakuchukuliaje, wakati mwingine unataka kuonesha na wewe ni shujaa. Kwa hiyo mzee alijifunza mbinu nyingi sana, akawa mbadi kweli kweli.
你的功夫好，
Baba, unajua sana kung fu wewe.
长一下。
Yaani jamani, kila mtu atakupenda.
好了，爹就交给你好。
Sasa umekuwa baba yako niko hapa, nitakufundisha. Basi wakati huo Shigwe hii alikuwa ni binti ambaye sasa ameanza kupata malezi ya baba. Huyu mzee alienda akatengeneza kambi yake mahali na kumbuka alikuwa na watoto wengine wawili wadogo, ambapo basi ndio yule Su Rongrong pamoja na mwamba mwenyewe Master Wu.
了吧？去去街。
Mama, kwa nini usiende kumfanyia baba massage? Atakuwa amechoka sana.
都知道，阿姐心里对爹
Anaeleza, anasema dada yangu alikuwa na mapenzi ya dhati sana kwa baba,
是她掩饰得很好，
lakini wakati mwingine alionyesha kujificha vitu alivyovijua.
娘也接受了他。
Mama yetu alimpokea na tuliishi vizuri sana katika utoto wetu. Huyo ndo alikuwa mama yao sasa unayemuona hapo. Anaendelea kusimulia. Kumbuka ule ulikuwa ni usiku mbala mwezi, tulikuwa tunaiona mpaka panakucha wanapiga story tu. Anasema lakini ule wakati mzuri haukudumu. Baba yangu alikuwa amebeba kisasi.
派挑战，
Kwa hiyo akaamua kwenda kuwaonesha wale waliokuwa wakimcheka kwamba hata na yeye pia ana jini la kupigana.
死于人子之手。
Baadaye ndio akajikuta amefia katika mkono wa mzee Renzi. Nimewaambia hii picha ni kali kinoma, manake mimi nimeshaziona episodi za mbele. Kwa hiyo tulia. Sasa story ndo inaonyeshwa namna hii. Yule pale mbele ndio mama yao au basi ndio mkewe na mzee Tenpu Jushiro. Huyo hapo ambaye ndo alikuwaga baba yao na kina Master Wu, baba yao na kina Master kina Shigwa hii. Na inaonyesha kumbe basi Shigwa hii hakuzaliwa na tumbo la huyu mama. Sasa akamuuliza mume wake, unaondoka? Mume akasema ndio. Mama huyu aliumia, lakini anajua maisha yao kipindi kile yalikuwa ni maisha magumu. Na utaona katika hiki kikambi walichokuwepo hapa ndio kikambi ambacho mpaka leo kina Shigwa hii wanakaa.
能不能不？
Akamwambia, lakini je, huwezi kubaki mume wangu?
我答应你，
Na kuahidi mke wangu,
只要我打败了那些人，
pale nitakapowashinda wale watu nitawachukua nyinyi wote tuondoke hapa na tuende mbali sana, mahali ambapo hakuna mtu yeyote anayetufahamu na tuanze
重新开始。
都这么说，
upya. Lakini kila mshindani, kila mwanajeshi anapenda kusema kama wewe, ikiwa utaenda na utarudi salama, basi kila laheri. Mama alikuwa na uchungu mwingi moyoni, akamruhusu mume wake akamwambia, sasa unaweza ukaenda, mimi nitasubiria hapa hadi pale utakaporejea tena.
你不回来了。
Na ikiwa basi hautarejea, mume wake akamsikiliza, hakutaka kusikiliza zaidi, maana yake ile ilikuwa ni kauli ya kumuumiza. Kageuza shingo yake akasepa. Mama wa watu akabaki pale akiwa mwenyewe. Kumbuka maisha waliokuwa wakiyapitia ni maisha magumu sana. Hata mlo milo miwili tu kwa siku ilikuwa ni migumu. Story inasema mzee akaanza kupambana na wale malegend. Alipambana na malegendi wote ambao mara ya kwanza walikuwa wanamchukulia poa. Unaona mbinu ambazo alikuwa nazo ni mbinu ambazo hazikuwa za kawaida. Hakuna mtu mwingine yoyote ambaye alikuwa na uwezo wa kupambana naye kikawaida kawaida tu. Angalia kitu kimetokea hapo. Angalia. Yaani ile nguvu ambayo alikuwa nayo mzee Tenpu Jushiro ilikuwa ni nguvu ya ajabu sana. Unajua tena vile walivyokuwa wanamcheka, wanamfanyia visa. Kwa hiyo mzee alikuwa ameenda yani akakaa mwenyewe kwenye kambi yake mwenyewe. Alijifunza vitu ambavyo yani hakuna mtu anajua jinsi gani. Yaani alijifunza vitu vya vikali sana. Yani uwezo wake, utaalamu aliokuwa nao ulikuwa sio wa kawaida. Yule mke wake alikuwa akisubiri kila siku usiku anasubiria, yani kama mume wake atarudi. Ikafika kipindi akaenda katika ile kambi ambayo basi watoto vijana wanafundishwa martial arts. Mara ya kwanza alikuwa akihudumia kule, akawa kila anapoenda anawashinda. Unaona alikuwa anawashinda wale wote ambao walikuwa hawataki kumuonesha mbinu za kufanya wanachofanya, aliwashinda. Kwa hiyo aliwaonesha ujuzi na utaalamu wake, na pamoja na kwamba sio wao waliomfundisha, lakini aliwashinda.
Wakati mwingine alipigana na mtu zaidi ya mmoja, lakini alikuwa hodari sana. Sasa hii yote ni story ambayo Master Wu Hua anampatia mwamba mwenyewe Master Chu Liuxia. Yaani hata ungetumia mbinu gani katika kupigana naye wakati huo, tunaweza kusema he was the best. Alikuwa ni bora kuliko mtu mwingine yoyote. Unaweza kuona jinsi ambavyo alikuwa anaweza kufanya one strike akaua hata watu watatu kwa mara moja. Mke wake alikuwa ni mtu ambaye kila siku ikifika jioni, yani litakalo kuwa tunaliwe, alikuwa anasubiria tu hivyo kwa matumaini. Kwa hiyo kuna wakati alipigana na huyu mzee, mtakumbuka huyu mzee aliwahi kumpigaga pigo baya sana anaitwa Li Hongshu, lakini pia alimshinda. Akaenda akapigana naye tena, mapambano yakawa makali. Siku hiyo alienda kupigana pembezoni mwa ziwa hilo, hata sio hilo, ni ziwa kubwa sana kama vile Victoria, sio bahari. Yaani mzee mwenyewe ilibidi akubali kwa sababu uwezo aliokuwa nao mwamba sio poa. Anaweza akatambaa tambaa katika silaha yako ukamuona ametokezea tu kwa mbele pale. Angalia. Mzee mwenyewe haelewi imekuwaje, yani dakika tu unamuona ametokezea kwa mbele. Wakati mwingine anakuja na style fulani, kama hapa alimpatia, akawa ameuweka mkuki kwenye bega lake. Mama ilikuwa kama siku ile amesikia kitu fulani kama ishara ambayo haikuwa nzuri. Unajua ukimpenda sana mtu, inasemekana akipatwa na jambo baya unaweza ukapata ishara. Lakini pamoja na yote hakuishia pale, akamtafuta tena mzee Rensi. Sasa huyu ndo mtu wa mwisho aliyeenda kupambana naye. Mzee Rensi alikuwa ndio mtu ambaye anaheshimika zaidi katika ulimwengu wa martial arts wakati huo, akiongoza ile section ambayo ina watu wasiojiweza. Mzee huyu Tenpu Jushiro akaamua apambane na mzee Rensi ambaye kipindi hicho ni mtu aliyeogopwa zaidi. Unakumbuka huyu mzee alimjibu akamwambia, sisi hatufundishi wageni martial arts, sepa ondoka. Siku hiyo sasa ndo akaanza kupambana naye, wako katikati ya jangwa. Hawa wawili walioneshiana umwamba, kila mmoja akionyesha kwamba yeye ni yeye. Kila mtu alijitahidi kufanya anachoweza. Mzee naye akaweka utaalamu wake wote akitaka kumchallenge mzee Rensi. Swali ni je, ataweza? Mzee Rensi alikuwa hodari sana. Alikuwa kila anapoona jinsi unavyopigana anakumbuka wewe unapigana vipi. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye anajua jinsi ya kumshinda adui yake kwa namna ya kipekee. Akipata nafasi kidogo anaweka kitu. Sasa angalia strike ya kwanza, mwamba alianza kupata shida kidogo. Mkono wake wa kulia utakumbuka alijeruhiwa mara ya kwanza na yule mzee, ule mkuki ulipomtoboa. Unakumbuka mkuki ulivyomtoboa pale design hiyo. Kwa hiyo bado alikuwa na lile jeraha. Katika kupigana kule ni kama alitonesha lile jeraha. Kwa hiyo damu katika mkono wake zikawa zinavuja, na hapo mzee Rensi akawa amejua udhaifu wa huyu jamaa uko upande gani. Sasa badala angeacha, yeye bado alikuwa na hasira ya kulipiza kisasi. Alitumia nguvu anazotumia kila wakati, lakini ukweli ni kwamba mzee Rensi naye alikuwa anajua hizo mbinu. Sasa unakutana tena face to face. Swali ni moja tu, ni nani anatoka hai katika hili pambano? Hapa mzee Tenpu Jushiro, hapa mzee Rensi. Sasa ni ngumi za juu kwa juu, ukienda juu na kufata, ukishuka chini na kufata. Ilifikia kipindi alipoona anazidiwa, ikabidi sasa atumie panga mbili, lakini mzee Rensi alimaliza pale pale. Angalia, tayari mzee kashamaliza kazi. Alikuwa na utaalamu wa kipekee sana. Upanga ulipita kifuani mpaka katika mishipa ya fahamu kwenye shingo yake. Ndipo sasa mzee huyu wakati anaishilia ishilia, basi mzee Rensi ikawa lile pambano, yeye ndio ameshinda.
Akasema Yunchu, Yunchu alikuwa ni mkewe. Akamwambia I'm sorry. Huyu ndo Yunchu mwenyewe. Mama yao na kina Master Wu.
他不会回来了。
Mke wake alikuwa anaheshimu sana jinsi mumewe anavyoishi. Alikuwa anajua muda ukifika muda fulani lazima awe amerudi. Kwa hiyo kama hajarudi muda huo, hiyo ni kusema kwamba mzee kule atakuwa ameuawa. Kwa hiyo baada ya muda kufika akajua tayari mume wake ashafariki. Akamwambia Ayin, kipindi hicho anamuita Shigwai Ayin.
嗯，我要你发誓，
Naomba ujiapize.
要像对
Hawa nitakaowaacha watoto wangu utaishi nao kama ndugu zako.
干娘，
Mama, nakuapia.
那我就放心了。
Basi sasa moyo wangu utatulia. Huyu mama majira mengi, yani kila wakati alikuwa anaishi kama mtu ambaye yani hana furaha. Unajua kuna yale maisha fulani mnakuwa na shida nyingi, tabu nyingi. Kila mara alikuwa ni mtu wa hofu, hana raha, mambo kama hayo.
我来找你了，
Akasema Tenpu Jushiro, mimi nimekupata wewe.
去一个没有人的，
Sasa basi kwa kuwa wewe hujarudi, twende pahali ambapo hakuna mtu atakayetujua na tutaanza upya maisha yetu tena. Yule mama siku ile aliamua kujiua. Zamani watu walikuwa wanajiapiza wanapokutana katika mahusiano, walijiapiza kwamba kivyovyote vile watakufa pamoja. Kwa hiyo hata kama akitangulia mwingine, basi kuonesha mapenzi mmoja atafanya kile atakachoweza kuhakikisha kwamba atamfuata mwenzake huko alikotangulia. Kwa hiyo unaona hao wawili ni wale wadogo, hapo kuna Li Hongshu pamoja na Master Wu. Huyu mkubwa alikuwa sasa ni Shigwa Yi.
不会让你们白死，
Siku moja walienda katika kaburi la baba yao na mama yao, na baada ya pale huyu binti akajiapiza kwamba nitawafundisha wadogo zangu nao ule ujuzi na utaalamu wa kupigana kama ulivyonifundisha wewe.
让所有的武林人。
Kwa hiyo tumejua Shigwa Yi ndiye aliyerithishwa ile nguvu ya kupigana, uwezo ule na ule utaalamu ambao basi mzee Tenpu Jushiro alikuwa nao.
怪不得你当初要对付丐帮。
Basi ndio maana kumbe mzee ulikuwa unadili sana na ile section ya watu wasiojiweza. Haya, umeweza kuona na umepata picha halisi historia ya Master Wu na kila kitu ambacho ametusimulia, na tumeweza kuona historia ya maisha yao. Tumeweza pia kujua historia ya Shigwa Yi, aliwezaje kukutana na mzee Tenpu Jushiro, ilikuwa kuwa vipi basi akawa na uhusiano ya wawili hawa, yani Li Hongshu pamoja basi na binti mdogo ambaye pamoja na kijana mdogo ambaye alikuwa anaitwa Master Wu Hua. Wote tumemuona, wote tunawajua. Tungependa pia, unaona sasa kumbe picha yani bado mbichi. Unaweza kuona kwamba bado kuna kisa ambacho kitatusaidia sisi kujua kuhusiana na Princess ama basi Miss Su, ili tuweze kujua wao ukaribu wao, undugu wao, ni kwa nini anamuita basi Shigwa Yi dada, yani undugu huo umetokana na nini? Tunaweza kujua sasa katika episode zinazokuja. Kwa hiyo unaweza kuona picha bado linaendelea na bado kuna mambo mengi ambayo ni ya kuenjoy mimi na wewe, ni ya kupata vitu vingi katikati yetu, ni ya kupata nini ambacho kimejificha. Yani deep inside tuna kila kitu ambacho tunahitaji kuangalia episode zinazofuata, na picha sasa ndo linazidi kunoga. Hadi hapa tulikofika tayari umeshaanza kujua majina ya wahusika, tayari umeshaanza kujua visa vinavyoendelea. Na kuna story kubwa ambayo inaelezea ya kwamba basi kuna familia moja iliyobeba kisasi kwa kiwango kikubwa au kwa kiasi kikubwa, upande wa Master Wu ambaye ana kisasi ndani yake, akiamini kwamba anataka kutimiza kile ambacho mzazi wake, yani baba yake, alimwachia kama legacy, lakini kuna mtu anageuka kuwa kikwazo. Kila movement ambayo jamaa anafanya, basi pana mtu ambaye anakuja anategua mitego aliyoitega, na huyo sio mwingine ni Master Chu Liuxia. Kwa hiyo amejiapiza kwamba huyu mtu hata kuwa kikwazo tena kwake. Tuone sasa episode inayofuata.